Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji, natoa faida nyingine kwa wale ambao wanakaribia kufanya mitihani yao. Wale ambao wanakaribia kufanya mitihani yao. Nilisema nitaeleza pia kwamba unapotaka upate mwongozo wa sehemu ambazo utakazozipitia na hizo hizo zijitokeze katika mtihani. Yaani kwa mfano, unaweza ukawa unasoma kweli, kila mmoja anasoma na maeneo yake yanapita, lakini kuna maeneo ambayo mara nyingi ndio huwa yanatoka katika mtihani na mara nyingi yale maeneo hatuyajui. Sasa ukifanya hivi ambavyo nitavyokueleza, insha Allahu Taala utaona wepesi mkubwa sana kiasi ambacho kwamba ukipitia hizo sehemu utapata mwongozo ambapo kwamba utapitia hizo sehemu utakuta ndizo ambazo zinazojitokeza katika mtihani biidhnillahi taala. Tumekatazwa sana mambo ya kuibia katika mitihani na kuchunguza karatasi ya mwenzako. Mtegemee Mwenyezi Mungu, fanya jitihada ya kusoma, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ukifanya hii dua utajikuta unachokipitia unaongozwa, yani utaona tu kuna mwongozo kukuongoza unachokipitia ndicho ambacho kesho kinatokea katika mtihani. Na hiyo inatakiwa unuie kabisa katika akili yako kwamba ninanuia hivi na hivi na hivi na hivi. Mwenyezi Mungu nakuomba nitachopitia, ya Rabbi nakuomba unionyeshe nitachokipitia, basi kiwe ndio hiko hiko ambacho kitachotoka kesho. Utakuwa umepata ushindi mkubwa sana. Unachotakiwa kufanya ni kusoma jina la Mwenyezi Mungu mara 129. Hapa kwenye kitabu pamekosewa, pameandikwa 139, lakini ni mara 129. Ili jina ni jina la Mwenyezi Mungu ya Latifu. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Yani hii inatakiwa ufanye usiku kabla hujalala. Ya Latif mara 129. Ukimaliza soma ile aya qul man yunajikum min dhulumati albarri wal bahr mpaka pale tushrikun. Utaishia hapo mpaka pale aya inapoishia tushrikun, isome mara 7. Alafu lala, neno lako la mwisho liwe ni kunuia Mwenyezi Mungu na kuomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako ya Rabbal Alamina, uniongoze katika mtihani huu wa kesho, labda kama ni civics, kama ni geography, kama ni Islamic knowledge, niongoze katika mtihani wangu wa kesho ya Rabbal Alamina, maeneo ambayo mimi nipitie usiku huu nitakapoamka. Maana kuna wanafunzi wengine huwa wanaamka usiku saa 10 anapitia pitia kidogo, basi maeneo ambayo nitakayopitia ya Rabbi iwe ni yale yale ambayo yatakayotoka kesho biidhnillahi taala. Utashangaa na utaona maajabu makubwa sana, na utanipigia simu na utaniambia shekhe, umezungumza maneno yaliyokuwa mazito, na maneno hayo tumeyaona biidhnillahi taala. Ndugu wanafunzi, fanyeni hivyo, mtafaulu mitihani yenu, mtafaulu mitihani inayokuja biidhnillahi taala. Kwa hiyo jitahidini, fateni haya ninayoelekeza, mtaona maajabu makubwa sana.